Na mfumo wa metri. Aya, hapa swali la kwanza, umbali kati ya shule na nyumbani tunaambiwa ni mita 1524, tunaambiwa badilisha iwe kilomita. Aya, kilomita moja ni mita 1000. Kwa hivyo hapa tuko na mita 1524. Tutapata hizi aje? Aya, kilomita moja ni mita 1000. Kwa hivyo mita 1524 itakuwa ni ngapi? Hapa nimeandika hata vibaya. Hapa ile kitu muhimu tu inatakikana ile kitu muhimu ambacho kinatakikana ni watu wajue ni hizi vipimo. Hizi vipimo. Kwa hivyo nitasema hapa badala ya kuandika hivi, nitasema tu nitafanya hivi. Nitaandika 1524 gawa 1000. Nipate 1.524. Itakuwa ni basi kilomita 1.524. Hii ndio jibu. Acha niendelee. Chupa cha maji, acha tufanye mfano mwingine. Chupa cha maji kiko na mililita 2346, badilisha iwe lita. Lita moja iko na mililita 1000. Itakuwa ni nini? Kwa hivyo kuna 2346, tunaambiwa badilisha iwe lita. Tunaweza tumia kitu inajulikana kama, tunaweza zidisha hivi na hivi ili tuandike 2346 zidisha 1 gawa 1000. Ili tupate lita. Itakuwa ni lita 2.346. Acha tuendelee. Ng'ombe, tunaambiwa ng'ombe ako na kilo 721, badilisha iwe gramu. Kilo moja au kilogramu moja ni gramu 1000. Basi kilo 721 ni gramu ngapi? Ni hii zidisha hii. Tunazidisha tukienda hivi, 721 zidisha 1000 itatupa gramu ni 721,000. Hii ndio jibu. Acha tuendelee. Urefu wa gari ilikuwa milimita. Badilisha iwe mita. Haya, tunajua kitu kimoja. Tunajua vitu kadhaa. Haya, mita moja ni sentimita 100. Sentimita 100. Haya, mita moja. Na nini ingine? Tunajua milimita 10 ni sentimita 1. Kwa hivyo, tutafanya nini ili tupate mita? Ni mita ngapi ziko na usawa na milimita? Milimita hizi. Tutatoa hii, tuandike mita kwa sababu tunatafuta mita. Ni mita ngapi? Itakuwa ni hii 100 Zidisha 10. Nimeandika vibaya. Nimeandika vibaya. Nimeandika vibaya. Hapa tutafanya tena. Mita moja ni sentimita 100. Ndio, milimita 10 ni sentimita 1. Kwa hivyo tunatafuta ni mita ngapi tunahitaji kufikia iwe na usawa na milimita. Kwa hivyo hapa kama sentimita 1 ni hii, sentimita 100 ni nini? Sentimita 1. Moja ni 10. Kwa hivyo 100, moja ni 10, 100 ni nini? Itakuwa ni nini? Zidisha na 10 kufikia hapa, tutazidisha na 1000. Kwa hivyo milimita 1000 ni mita 1. Kwa hivyo utaandika hii gawa 1000 itakuwa ni mita 4.38. Aya, wacha tufanye kitu kimoja, swali moja. Hapa nimekosea. Aya, urefu wa milima. Tunaambiwa mlima Kilimanjaro ni kilomita 5.895. Mlima Kenya ni kilomita 5.199. Ngaliema ni kilomita 5.109. Badilisha hizi ziwe kwa mita. Kilomita 1 ni mita 1000. Kwa hivyo tutafanya nini hapa? Tunatafuta kilomita hizi. Hii tutaweka hapa, tuseme Kilimanjaro, Kenya, Ngaliema. Tunafaa kufanya nini ili tupate mita? Itakuwa ni E zidisha E. Kwa hivyo E zidisha 1000 itakuwa ni mita 5 895, 5 1 9 9, 5 1 0 9. Sijasomesha sana kuhusu vitu kama hizi, lakini tukiendelea nadhani watu sidhani kama nitasomesha sana, lakini ni muhimu kuelewa vitu kama hizi. Wacha tumalizie leseni hapo, asanteni.